Tabora, karibu Toronto.
Mimi nafikiri yote yaliyosemwa ni ya msingi na sisi tunashukuru kwa hii elimu mlioileta. Lakini kuna haja ya kubadilisha mtazamo, kubadilisha mtazamo kwa ujumla kabisa, hata kabla hatujafikiria sheria, kubadili mtazamo kwa namna ipi? Sote tunafahamu serikali inajitahidi kuboresha miundombinu ya usafiri kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Lakini ni dhahiri hawawezi kufika kila mahali kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ziko aina mbalimbali za usafiri ambazo hazitafika kila mahali kwa wakati mmoja. Kama hivyo ndivyo hao watu wa huko wao watatumia usafiri gani? Kwa hiyo unagundua kazi ni kubwa zaidi kuliko tu ya kusimamia sheria. Kwa mfano, wale watu wanaotumia mchomoko ni watu wa Kigoma, na sina hakika sana kama watu wengi hapa wamefika Kigoma. Kule maeneo ni makubwa kwa maana ya kutoka eneo moja kwenda lingine. Barabara zile haziwezeshi haya mabasi makubwa kwenda kufanya biashara kule, kwa sababu haya magari makubwa hayawezi kutoa huduma kule, ndio maana yanafanya hayo ya mchomoko. Haimaanishi kwamba waruhusiwe kuvunja sheria, lakini tusifike mahali tukafikiri sheria, yani sheria ile ambayo utaisimamia Dodoma kwamba watu wasipande Noa itafanya kazi Kigoma. Haiwezekani, kwa sababu miundombinu ya Dodoma na Kigoma ni tofauti. Sasa ile anayosema tubadili mtazamo ni mtazamo wa kutazama maeneo fulani na changamoto zao, wanawezaje kusaidiwa katika ile ile miundombinu wanayoitumia ambayo kwa wakati huo haiwezi kubadilishwa kwa mara moja. Wanawezaje kusaidiwa ili watu waendelee kupata huduma na wao wasiwe wanavunja sheria kwa kiasi kile ambacho kinahatarisha maisha ya wale watu. Sasa kwa namna ipi? Kwa sababu kwa mfano ile gari ya mchomoko ni ndogo. Kwa hiyo ukisema apakize watu watano kwa mwendo ule anaoenda itakuwa bei ghali. Kwa hivyo wale wananchi hawataweza kutumia ule usafiri. Sasa hivi vyombo ambavyo ndio vyenye mamlaka ya kuyatazama haya vinafanyaje? Ni usafiri gani mwingine unaoweza kufanya kazi kwenye yale maeneo? Kama hakuna, basi ni hii mchomoko sasa. Sijui wale watu wafundishwe kwa namna gani ili wasihatarishe maisha ya wananchi, lakini huwezi kuwakataza kutumia mchomoko kwa sababu hawana namna nyingine ya kusafirisha watu. Ni sawa na maeneo mengine ambayo wanatumia Noa mpaka sasa hivi. Sio kwamba ni maeneo yote hakuna magari, labda tuseme kwa sababu magari haya makubwa sana yanahitaji lami, yanayofuata hata changalawe yanaweza kwenda. Kuna maeneo ya changalawe, lakini kwa sababu hayo maeneo ni ya vijijini, watu wanachukua muda mrefu kujikusanya mpaka watoshe kwenye gari moja. Watu wanaamua kutumia gari ndogo kwa sababu wanajaa haraka zaidi. Wale unawasaidiaje? Kwa sababu usipotafuta namna ya kuwasaidia, ndio maana wao wanatafuta namna ya kujisaidia. Na wao wanaangalia tu polisi huwa anakaa wapi. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kumkwepa polisi. Na ajali zingine zilizoonyeshwa hapa ni zile ambazo watu labda ana mbio zake kwa kumkwepa polisi. Kwa hiyo hayo nayo lazima tuyatazame. Sasa tuyatazame kwa sisi upande wetu wa bunge. Mimi nawaambia uhalisia. Sisi wabunge ni wanasiasa na wanasiasa ni watu. Kwa hivyo sisi tunawasikiliza watu. Yaani huwezi kusema mimi mwanasiasa nikasimame pale niwaambie msitumie mchomoko. Lazima niwaambie msitumie mchomoko, tumieni hiki na kiwepo pale. Kama hakipo siwezi kuambia msitumie mchomoko kwa sababu bado lazima watoke eneo moja kwenda lingine. Na wakati mwingine sio kwamba wanaenda harusini ama wanaenda, mtu ana mgonjwa, ana haraka ya kwenda, atapanda nini na basi halipo? Kwa hiyo wakati serikali inapeleka hizi huduma za miundombinu huko, kabla haijafika, ninyi kama wataalamu, watu wa kule wanaweza kusaidiwaje na usafiri upi? Kwa sababu nyinyi hamfanyi biashara usafiri, tungesema magari yenu pelekeni kule. Nyinyi hamfanyi hiyo biashara, lakini nyinyi ni wataalamu kwa barabara zile, wanaweza kushawishiwa watu wenye vyombo vya usafiri vya aina gani wanaoweza kutoa hiyo huduma. Kwa sababu mimi ninachojua, hakuna mwanadamu atataka kuhatarisha maisha yake, hayupo. Anavopanda kile chombo ni kwa sababu hana namna nyingine. Sasa hiyo ni kazi yetu sisi kama wawakilishi wa wananchi, kwa sababu tutapigiwa kura na nani watu wote wakifa? Sisi wawakilishi wa wananchi, lakini na ninyi mnaotusaidia kusimamia sheria tulizotunga. Yaani sheria ya hapa Dodoma ni dhahiri, ukiipeleka Kigoma ni mtihani. Natumia Kigoma kwa sababu mimi nishaenda Kigoma mara kadhaa na ndo najua zile picha nyingi zilizokuwa hapa Ni shughuli. Jambo lingine ambalo linaingia kwenye hii ya kubadili mtazamo tu kwa ujumla, amesema hapa mbunge kwamba kuna magari yanaanza safari saa 8 usiku, alafu yanafika mahali trafiki wanajua yuko pale, basi wanasimama hapa ili saa 12 ndio wapite hapo. Sasa kama tunatakiwa kubadili mtazamo, zile sehemu ambazo miundombinu sio changamoto, kuna shida gani gari ikitembea usiku? Yaani zile sehemu ambazo sio shida ya miundombinu, sio vichaka sijui vimeziba kitu gani, yani gari ina taa, iko vizuri, barabara iko vizuri, kuna shida gani ya hiyo gari kutembea usiku? Nasema hivyo kwa sababu ikiwa gari imekodiwa ina msiba, mbona inatembea usiku? Ni gari tu ya abiria ndio inayoleta changamoto ikitembea usiku. Kwa hiyo hayo yote lazima tuwe tunayatazama, kwa sababu pia tunatamani nchi yetu ichangamke zaidi kiuchumi. Sasa lazima tuwaze kwa mapana hayo. Hatuwezi tu kuzuia kwamba gari ni lazima ianze saa 12 asubuhi safari. Kwani saa 9 ili ingeanza ingefanya nini? Ingeanza saa 8 ingefanya nini? Kama tunaweza kufuatilia kwamba madereva wawe wangapi kwenye gari kwa maana ya kuchoka. Kama gari binafsi inaweza kutembea huo usiku, hii ya abiria ina shida gani? Kwa sababu wote ni waendeshaji hawa wa magari na wote ni madereva. Kwa hiyo sasa haya yote lazima nyinyi ambao ndio wataalamu wa mambo haya myatazame kwa mapana, alafu tuone wapi tubadilishe ili nchi yetu nayo isonge ifanane na nyingine. Hatuwezi kuwa sisi ndio tunafungia tu tunataka na sisi tunataka tukimbizane kama wengine. Kama miundombinu inaruhusu hayo maeneo na yale ambayo hayaruhusu, basi tuangalie huo utaratibu, lakini tusiseme Dodoma, hata Dodoma hapa lami kutoka hapa Dodoma mpaka Dar es Salaam, hivi kuna shida yoyote gari ikianza safari saa 8 usiku? Kama kuna shida, shida ni nini? Ili ndo tushughulike nayo, kwa sababu hapa si kuna lami tu. Lakini ukisema unakataza tu kwamba magari yote yaanze saa 12, kwani unataka aanze saa 12? Ndio yanazua foleni na ndio watu wanaanza kupita huku. Mengine tungeruhusu yapite usiku, mengine yapite mchana, kwa kila watu walivyojipangia muda wao. Na nafikiri baadhi yenu mmeshasafiri huko na huko, si mnaona shughuli zinaendelea hadi usiku? Kuna shida gani yani watu kusafiri usiku? Kama shida ni ya usalama, polisi watasema kwa sasa hivi usalama uko hivi na hivi. Lakini kama hatuna shida ya usalama, kuna shida gani watu wakisafiri usiku?
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.